Aliman bima yanha anhu. Anasema Sufyanu Thauri ya kwamba yambaghi lilamiri wannahi, inampasa yule ambaye mwenye kuamrisha mema, kadhalika anayekataza mabaya maovu, an yakuna rafiqan, awe na huruma katika kuamrisha, kadhalika unapokataza asema an yakuna rafiqan fima ya'muru bihi, awe na huruma katika yale ambayo anayoyaamrisha. Kwa maana mtu kumwamrisha jambo mpaka akalielekea ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kuifata ile haki sio juhudi yako, inatakikana uwe na huruma juu ya wale ambao nao wafikishia yale ambao nawaamrisha. Rafiqan fima yanha anhu, kadhalika na huruma, awe na huruma katika yale ambayo anayokataza. Mtu anaweza akawa anafanya maasi na madhambi, tumia usulubu kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba katika da'wa hii watu wametofautiana. Kuna watu wana ulaini katika kuiendea haki, na kuna watu wana ugumu, na kuna watu wanakuchelewa pia, hawana ugumu na wala hawana ulaini, yani wanachelewa kuifata haki, hafanyi ujeuri. Kwa hiyo lazima umfanyie istidraji, nenda naye fikishie dawa taratibu mpaka ataelewa. Na kuna njia nyingi za dawa, nyingi sana. Kwa hivyo utakapokuwa umefanya ususuavu ukawa naye mbali katika dawa, yani huna muda wa kumsogelea, hali ya kuwa hana athari yoyote ya kukuathiri wewe, bali wewe kuwa naye karibu ni aula zaidi. Pengine kwa uwezo wa Allah na taufiki ya Allah akaifata haki, kwa sababu katika masala ya hidaya zimegawanyika aina mbili, kuna hidayatul irshad na hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad ni wewe kumuongoza, kumwambia fikishie, alafu tawfiki ni ya Allah. Hidayatu tawfiqi, Allah ndiye ambaye anamwafikisha mja. Wama alaika illa albalagh, haikuwa juu yako isipokuwa kufikisha. Lakini ule usulubu wa kufikisha sasa lazima ujue unafikisha vipi. Akasema Sufyan ya kwamba rafiqa fima yanha anhu, awe na huruma katika yale ambayo anayoyakataza. Adlan fima yanha anhu, awe na uadilifu katika yale ambayo anayoyakataza. Adlan yahitajia uadilifu. Yawezekana ima jamaa yako wa karibu anafanya mfano wa yale, lakini ukashindwa kumwambia, ukamwambia mtu mwingine tena ukamchalaza kisawa sawa. Lakini kuna mambo ambayo wapo watu jamaa zako wa karibu unashindwa kuambia. Si uadilifu katika dawa. Dawa inahitajia uadilifu, fikisha. Aliman bima ya'muru bihi, kadhalika awe na elimu katika yale anayoamrisha. Lile ambalo nalo amrisha lazima una elimu nalo, ndio ile yasema baligh anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi hata kama ni aya. Unachokijua huna ruksa ya kusema katika dini lile ambalo ulijui.